Kwa hiyo kupata maelezo zaidi, kwanza tutacheza video fupi tu takriban dakika 1.5 hivi ili mpate kuona maono yake, halafu nitamuita engineer hapa ataeleza zaidi kuhusiana na mradi huo. Na ndivyo ambavyo itakavyoanza mpaka itakapokamilika. Naomba nimkaribishe msanifu majengo, sio engineer, Esau Zumba ambaye ndo ana yote kuhusiana na jengo hilo. Karibu.
Asante Mheshimiwa Rais. Kwa majina naitwa Architect Zumba, ni mbunifu majengo kutoka Wakala wa Majengo Tanzania. Kwanza ninakushukuru sana kwa fursa ambayo umetupatia kuanzia kwenye ujenzi huu hapa wa jengo ambalo tumekamilisha leo, lakini pia kwa ujenzi ambao unatarajiwa kuanza, ambao kama ulivyozungumzia hapo awali, kuna majengo mengi ambayo yanatakiwa kujengwa ndani ya eneo hili hapa, lakini jengo ambalo kama ulivyosema michoro imeshakamilika ni jengo la ukumbi wa mikutano ambao tumeuita kwa jina la Samia Complex. Kama ilivyoonekana kwenye picha ambazo zimekuwa zikipita hapo, ubunifu huu umefanyika kwa kuzingatia kwanza mahitaji ambayo yanahitajika, kwa sababu kama inavyoonekana hapa jengo la ofisi tumeshakamilisha, lakini bado shughuli za mikutano bado hatujaweza kuzikamilisha. Kwa hiyo tumeangalia mahitaji ya ukumbi ambao unatakiwa kujengwa, lakini tumeangalia pia mahitaji ya ofisi ambazo zinatakiwa kujengwa. Kama ilivyo kwamba pamoja na kukamilika kwa jengo hili la ofisi, bado kuna baadhi ya ofisi ambazo zilikuwa zimekosa nafasi kwenye jengo hili. Kwa hiyo tulifikiri kwamba tujenge jengo ambalo ni complex ambalo litaweza kuchukua function zote, kwa maana ya function za kumbi, lakini kwa maana ya function za ofisi. Kama inavyoonekana hilo jengo limegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya complex ambayo itakuwa na ni sehemu ya ukumbi ambao ukumbi utakuwa na kumbi ndogo ndogo, lakini kutakuwa na ukumbi mkubwa mmoja ambao pia unaweza ukagawiwa katika sehemu mbalimbali kutokana na idadi ya watumiaji watakao kuwepo. Lakini tulichokifanya, tuliangalia kwanza ukumbi wa Jakaya Kikwete ambao uko Dar es Salaam ili kuweza kubaini changamoto ambazo ziko katika ukumbi ule pale tuweze kuboresha kwenye ukumbi ambao unajengwa. Lakini pia upande wa pili ni upande wa ofisi, ambapo pia tumeangalia zile ofisi zote ambazo zinakosekana kwenye jengo hili ili ziweze kuwa accommodated kwenye ili jengo ambalo linajengwa. Jengo hili Mheshimiwa Rais linajengwa karibu kabisa na jengo hili kama inavyoonekana kwenye hiyo picha ya mwanzo. Ile picha ya juu kidogo ile pale ndio ile jengo la ofisi ambalo limekamilika, lakini picha ya nyuma ndio ile jengo ambalo linatarajiwa kujengwa, ambapo kwa hapa tulipo ni sehemu ya hapo nyuma ndipo tunategemea hilo jengo litajengwa, ni mita 100 kutoka kwenye jengo hili hapa. Michoro yote ya jengo hili imeshakamilika pamoja na gharama, na tunategemea kupata tunatarajia kupata maelekezo.